The number of children that she will be able to take care of.
Wadau wa masuala ya mazingira wameweka mpango wa kushirikiana na shule ili kuwafunza wanafunzi kuhusu kilimo cha kisasa pamoja na umuhimu wa kuhifadhi miti shuleni. Washikadau hao tayari wametambua shule 10 katika kaunti ya Kirinyaga na Embu ambazo zitatumika kuendeleza mpango huo, kukiwa na mpango wa kuongeza shule zingine kutoka maeneo mengine.
Hayuko kotini.
In total, since the beginning of the program in these two counties, we have reached, as Rainforest House, we have reached 89. In this season, we are now doing 10 hectares. We are doing 10 hectares, and then we are also focusing on the total for the year, at least 20 hectares should be rehabilitated by the end of this year.
Kirinyaga is among the counties that have got the highest forest cover and tree cover in the country. So as we mark this day, the country has targeted to plant 15.7 billion. As Kirinyaga County, we are supposed to be planting 70 million in 10 years. 70 million trees in 10 years. Every year, 7 million.
I want to thank and appreciate all the agencies, all the partners who have helped us this today. The Rainforest Alliance, the Kenya Tea Board, Nyayo Tea Zone, and all the county government of Kirinyaga. We are all one. We have joined hands to make sure that we greener, make our environment more greener and greener.
Wakulima wa kahawa wameshauriwa kutumia mbolea inayofaa ili kuhakikisha